Je, unafahamu jina la Lamadi limetokana na jina la Kisukuma Malamadi, yaani tafsiri yake ni makucha makubwa ya simba, na hivyo kugeuzwa kuwa Lamadi? Ungana na mwanaridhio wetu kutoka Busega mkoani Simiyu kufahamu zaidi historia.
Historia ya jina la Lamadi nakutana na baadhi ya wazee ambapo wanaeleza chanzo cha kuitwa Malamadi, wakimaanisha makucha makubwa ya mnyama simba yalionekana katika mto na wananchi kukusanyika eneo hilo kushuhudia.
Mvua kamenyesha, kuna nyayo wa simba kama watatu wenye nyayo tofauti. Wale simba, kuna simba mmoja alikuwa na nyayo kubwa sana ambazo zina makucha. Sasa wale wawindaji walipoona wakashtuka, na nyayo hizo bado ni mbichi, wakaona kwamba kuna simba wamepita. Na wale simba kwa kilugha cha Kisukuma wanasema mashimba. Yale makucha wanasema mara. Ukubwa wa makucha wanaita madi. Sasa yale makucha makubwa wanasema mara madi.
Lamadi ya zamani na ya sasa ikoje?
Kufikia mwaka 85 mtu tulikuwa tunahesabu miji, kijiji cha Lamadi tunasema hapo kwa fulani, hapo kwa fulani, hapo kijiji chote, kwa maana Mwabasabi mpaka Kalago kule. Miaka inayosema kazi ilikuwa ni 600, 460 Lamadi nzima, ambapo sasa hivi na vijiji vingapi sasa hivi?
Lamadi nzima. Vinne.
Vijiji vinne, 460. Mimi nilikuwa nalipisha kodi najua.
Kuta pale stendi kuna nyumba mbili za basi tu. Ingine zilikuwa za nyasi tu. Kilichochangia sana baada ya kuwa na makabila mengi hapa, kila mtu akawa na ueleko wake na upato wake, ndio Lamadi ikafanya nini, ikapanuka.
Mimi nikawa wa tano kujenga nyumba ya wageni. Zilikuwa nyumba nne, ya kwangu ikawa ya tano. Lakini kwa leo tuna nyumba karibu 100 hapa za kulala wageni. Kwa kifupi tu, Lamadi inaongezeka kwa kasi sana.
Imekuja kasi kwa sababu mtu anakuja Lamadi anafanya shughuli zake anafanikiwa, hahami. Kwa hiyo na mwingine anaangalia kwamba nikienda Lamadi nitaenda nikafanikiwa, na kweli wanafanikiwa.
Sasa kwa sasa hali ya Lamadi ni tofauti na mwaka ambao nimeuzungumza kulingana na huduma za kijamii ikiwemo maji yanapatikana kwa wingi, lakini pia katika hali ya biashara.
Kutoka Busega mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC Aridhio.